Asante, asante, asante studio, asante studio, asante studio. Basi mwanzo nilikwambia timu zote watapata nafasi kwa ajili ya kukaguliwa, tutapata nafasi kwa ajili ya kukaguliwa.
Naam.
Hivyo basi, naziomba timu zote kwenye laini, naziomba timu zote mbili kwenye laini kwa ajili ya ukaguzi. Ndugu zetu viongozi wanaendelea kukagua, lakini wale
Hao ni wageni rasmi, ndugu mtazamaji wa Sanga Media TZ, akiwepo mkurugenzi na mdhamini wa mashindano Kebi, mzee Kebi mwenyewe hapa.
wanaendelea kuenda Ndugu zetu wa Kaburi Moja mgangani hapa gari, naziomba timu zote naziomba kwa ajili ya ukaguzi. Naomba hizi ndio hekaya zinaendelea hapa, umekunjwa lazi na watu wote wanatambuka pale, sawa. Hizi ndio lazi ambazo zinaendelea hapa.
Zote hizo.
Naomba wote tusogea hapa, tukae umbo la nusu mwenzi,
Ni Sanga Media TZ tunaenda kuletea fainali ya Kebi Academy Cup.
tukae umbo la nusu mwenzi. Tukae umbo zuri kabisa la nusu mwenzi.
Mgeni rasmi anapita pita kidogo
Viongozi wanataka kuzungumza na sisi, kutukagua na kutuambia wote.
akisalimiana na wachezaji.
Naona mratibu pale Bwana Salum Kumbasalo anawakaribisha pale. Mratibu wetu wa michuano baba yetu Bwana Salum Kumbasalo anainua ile halakia ya viongozi na tayari pale wanaenda kukutana na mwamuzi, anatambulisha waamuzi wenzake ambao wanamsaidia kufanya maamuzi ya mchezo huo.
Wanasalimiana pale, anatambua kwa majina wachezaji mmoja mmoja. Anaanza na wachezaji wa Kaburi Moja FC.
So basi tayari viongozi pale wanakagua timu ya Kaburi Moja, wanawapa tano.
Huyo ni mkurugenzi mwenyewe Mr. Kebi anayewezesha mashindano haya mpaka sasa kuwepo.
Viongozi waandamizi kabisa, miraba saba, watu kwelikweli, wanaonekana wana hela. Wanamia upande wa vijana wa Santiago Bernabeu tayari pale midfield ya Miseta anawatambulisha pale, anaambia bwana anaitwa Bumbo Bumbo, striker wetu alifunga bao. Huyu ni Lito, huyu ni Malezi, huyu ni Kitusa. Tayari taratibu pale tunaenda kufuata kiongozi kipaza sauti kwa ajili ya kutoa neno, pale. Naomba tusikilize.
Habari za najua tumefika wakati mpira umeshaanza, lakini tumeshuhudia pande zote mbili mnajitahidi kwa namna ambavyo mmeweza kufundishwa na walimu wenu. Mpira ni upendo, mpira ni urafiki. Mnapoingia uwanjani msiweke uadui, chezeni mpira. Tumekuja hapa kushuhudia burudani. Atakayeshinda atashinda kwa mbinu na si kwa nguvu au kwa ugomvi, na tunatarajia baada ya mpira huu kuisha bado amani itaendelea kutawala. Maana wanapokutanika wana michezo pia kunakuwepo na amani.
Ni maneno machache yanayoongea mheshimiwa au mgeni rasmi wa mchezo wa leo wa fainali ya Kebi Academy Cup.
Kuimarisha hii amani ambayo tumeendelea kuikuta hapa, na hata pale mchezo utakapoisha kuwe na amani hii hii, lakini pia tutakapokwenda sehemu nyingine Basi tukaendelee kufanya yale ambayo yameshaandaliwa na waandalizi kwa ajili ya kufanya sherehe yetu ya leo ikawa ni sherehe nzuri na yenye kuigwa, ili wakati mwingine watu wengine wawe wengi na wavutike zaidi.
Vipi?
Asanteni sana.
Anaongea sasa, akampa kijiti
Wanasalimia pale mashabiki.
na sasa mchezo unaweza kuendelea.
Basi kama ulivyosikia maneno ya wageni hao, alikuwa anazungumza, amesema mpira ni urafiki, mpira ni undugu.